Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Tupendane kata ya Manzese jijini Dar es Salaam ambao nyumba zao zipo pembezoni mwa mto Ng'ombe na zimepitiwa na mradi wa ujenzi wa upanuzi wa mto huo, wamedai kutolipwa fedha zao za fidia licha ya kuahidiwa kulipwa fedha hizo. Wakiongea na Kurasa hii leo, wananchi hao wamesema nyumba zao baadhi ya maeneo yamevunjwa kutokana na ujenzi huo na mkandarasi aliyekuwa anajenga mto huo, lakini mpaka sasa hawajalipwa fedha zao.
Malalamiko yetu ni kwamba walikuja kufanya kazi kweli, kazi yao ni nzuri, ila sasa wamebomoa nyumba zetu, wamebomoa sehemu nyingi, wamesema wale wakandarasi watatulipa, lakini nashangaa mpaka muda huu, mpaka leo hii, mpaka mmekuja East Africa Television, yani kwamba hatujapata mrejesho wowote. Tukiwapigia simu wanasema tutalipa, tutalipa, na maji yakija yanaingia ndani, licha ya kujenga yanapitia kwenye mifereji mengine.
Labda ni nani aliwaambia nyie atawalipa?
Ni wakandarasi wa bonde hawa wa China walokuja kudili na huku, wamesema watatulipa.
Na imechukua muda gani mpaka sasa hamjalipwa?
Imechukua takriban ni miezi kama mitatu hivi au minne.
Mimi nalalamikia choo changu kimebomolewa na nyumba yangu inaning'inia na kulipwa sijalipwa, na tumekwenda kila sehemu na hatujapata uhakika wowote wa kulipwa. Tumeambiwa mtalipwa na mmeshahakikiwa, na kila aliyohakikiwa atalipwa. Sisi tunapata shida, nyumba zinabomoka. Nyumba yangu inaning'inia kabisa, bado hatua hii moja.
Hata hivyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Abdillahi Pazi amesema swala hilo linashughulikiwa na wananchi hao watalipwa fidia zao.
Wakandarasi ndo kama hivyo walikuwa wanaendelea, japokuwa kuendelea kwao kweli kuna watu walibomolewa mavyoo, kuna baadhi ya watu walilipwa na kuna baadhi ya watu hawajalipwa, lakini bado serikali ipo njiani kuwataka kuwalipa.
Sasa unawaambiaje wananchi hawa?
Wakae tu tayari, wakati wote watalipwa.
Na kwa upande wako umefuatilia swala hili na kuona mwisho wake ni nini?
Kufuatilia kwangu kweli kuna kipindi wakandarasi walisimama na ujenzi wa hapa, umeona, lakini sasa hivi wamerudi tena na sisi zoezi hili linaendelea na lipo mkoa. Halina shaka litaisha tu.